Guys, we are back. Sasa kama uliangalia review yetu ya mwisho ya Audi Q5 tuliofanya mwaka huu mwanzoni, mwaka jana nafikiri, tukaambia kwamba kwa generation ya kwanza ya Audi Q5, which is apparently ni moja kati ya gari ambazo Audi walizipatia kwa generation ya kwanza zikawa ziko vizuri, hazikuwa na issues nyingi sana. Anyway, back to the story ni kwamba tukaambia tu kwamba kama unataka kununua mtu Q5 ambao utadumu nao muda mrefu, jitahidi sana uchukue ambayo ina CC 3200 petroli au CC 3000 ambayo inakuwa ni TFSI ambayo inakuwa na supercharger. Sasa review ya mwisho tulifanya review ya 3.2 ambayo tukaelezea ubora wake, mapungufu yake yako wapi, bla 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 kibao. Sawa. Tukaambia watu bwana, kwenye engine ya 2.0 despite ya kwamba inakuwa na CC chache sana, maintenance cost yake kidogo ni kubwa kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo vina tendency ya kufeli. Tukawapa mfano mzuri zile issue za PCV valve, unaona turbo, mambo kama. Lakini sasa tukasema anyway, tukipata nafasi tena tutafanya review ya Audi Q5 ya 3.0, only this time inakuwa ni ya mwaka wa mbele, kwa sababu ile tuliofanya mwaka jana ilikuwa ni mwaka 2011. So hii tuliokuwa nayo ni ya mwaka 2014, kwa hiyo imeenda mbele kidogo, na ndio maana tukiweza kuangalia hii mbele, hii grill yake imeshakuwa facelifted. Ukitoa hii hapa, hii sio SQ5. Umeona hii show ya mbele imekuwa facelift. Ukiangalia kuna zile LED kwenye taa na kuna some additional sensors ambazo zimekaa hapo, which is no, hamna maajabu sana. Sawa, lakini it's a facelift. Na hii sasa inakuwa na CC 3000, lakini badala ya kuwa na turbo hii ina supercharger. Sawa, na ngoja niwaonyeshe. Sawa. Ukifungua hapo, yeah, exactly, gari kidogo inatumika kama daily driving, ndio maana unaona hata engine ni chafu chafu, lakini this is the heart. Huu ndo moyo sasa ambao unaipower hii gari. Sasa on top hapa juu kuna kitu kinaitwa supercharger. Sawa, hii haina turbo. Sasa kwa watu ambao mngependa kufahamu turbo na supercharger zinafanya kazi gani, kuna video ambayo tumefanya tunaelezea tofauti hivyo vitu viwili, turbo na supercharger zina tofauti wake ukoje na zinafanyaje kazi. Lakini bottom line ni kwamba hii ni forced induction. Supercharger kazi yake ni kuongeza, kucompress hewa ambayo inaingia ndani ya engine kwa ajili ya kufanya kuchoma mafuta, which eventually mwisho wa siku unakuwa na more power. Sawa. Sasa nataka tuiangalie in details hii engine na kwa nini tunaambia hii engine ni nzuri zaidi ukicompare na engine ya 2.0, au kwa mtu ambao unapenda kuwa na gari ambalo lina power zaidi na lina potential ya kuwa tuned vizuri na kuproduce more power, hii ndo engine ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sawa, tuanze sasa. Nataka tuanze tu kuangalia pretty much a quick layout ya hapa juu kwenye engine ni nini kipo, kwa sababu ukianza kuangalia kuna makorokoro ni mengi sana, mawaya yamepita kila sehemu. Kwa cha kwanza tunatakiwa tujue exactly kitu gani kiko wapi na access vipi. Sawa. Kwanza kabisa tukianza hapa, tushazoeaga sisi gari zetu za Toyota tunakutaga na sehemu ya kuwekea maji ya radiator, radiator inakuwepo hapa, lakini hii sehemu yake ya coolant ni hii hapa. Kwa coolant tank yako iko hapa. Ukija nyuma yako hapa kuna ABS motor au ABS control module, ambapo hii basically hii ni ECU ya mfumo mzima wa brake kwenye gari. Sawa, iko hapa. Tukija kwa nyuma hapa tunakutana na sehemu kwa ajili ya kuchekia gesi yako ya AC kama ipo. Ningekuwa na kitu chembamba tuone. Ngoja tuangalie kama gesi ipo. Una? Yep, ipo. Unasikia tss. Sawa? Kwa gesi unachekia hapo, unakuwa umemaliza fine, umeangalia hapo. Ukija hapa kuna sehemu yako ya kuwekea oil. Sawa? Unaweka oil yako safi kabisa hapo. Unaona? Huku pembeni hizi ni ignition coil. Kumbuka hii engine ni V6 kama ilivyoandikwa hapa. V6 TFSI, kwa block yake imekaa hivi. And the difference sasa, kuna kitu ambacho mtakuja kunotice ni kwamba V6 configuration zinavyokaa, kuna configuration tofauti tofauti. Inaweza kukaa ni 60 degree au 90 degree. Sawa. Hasa hii ambayo tuko nayo sisi hapa yenyewe configuration yake ni 90 degrees. Kwa ni pana, imekaa hivi kidogo. Sawa. Ukiangalia kwenye ile engine ya 2.7 ya Land Rover tuliofanya review yake, yenyewe ni V6 lakini ni 60 degree. Kwa hiyo imebana kidogo. Sawa, lakini sasa ukija kuangalia ikibana kidogo, that means automatically ile engine inakuwa ni ndefu. Ukipanua hivi ikawa na 90 degree, engine inakuwa ni pana lakini inakuwa ni fupi. Sasa hii hapa inatumia 90 degrees.
Na tutakuja kuangalia baadaye exactly kuwa na configuration 90 degree ina advantage gani na disadvantage zipi. Tutafika to that point. Tuendelee hapa. Sawa. Ukija hapa juu unakutana na sehemu ya kwa ajili ya oil filter, unabadilishia hapa, unafungua, unatoa oil filter yako iko hapo. Sawa? Which is the same thing na huku. Ukija hapa kuna air intake yako hii hapa, pipe kutoka kwenye cold air intake. Sasa hii hapa imefanywa some modifications kidogo, ndio maana unaona imewekewa aftermarket air filter. Hiyo wanazitaga mushroom au cold air intake. Hii ni kwa ajili ya kuongeza kidogo density ya hewa ambayo inakuwa inaingia kwenye engine. Ukitoa hapa hii kidudu unaweza ukakitoa. Sawa? Ambapo sasa ukitoa hapa tuna expose sehemu kubwa zaidi ya engine ambapo tumemwambia kwamba hii engine inakuja na kitu kinaitwa supercharger. Sawa? Hasa supercharger ndio hii hapa. Hili dude lote hapa juu ili lichuma hili. Hili ni supercharger ambapo lipo juu ya engine. Ambapo ukiangalia kwenye supercharger hapa unakuja kuona huku mbele kuna pulley. Umeona hii pulley ina belt ambayo imeshuka chini kwenda kwenye crankshaft kule. Sawa? Sasa again kama hujaangalia jinsi supercharger inavyofanya kazi, basic tumeambia kwamba hii kazi yake ni forced induction, ni ku compress hewa au kuongeza hewa ambayo ina fine inaingia kwenye engine. Sawa? Kwa ina engine inapozunguka inazungusha na supercharger, supercharger inakuwa inavuta hewa kutoka nje kuingiza kwenye engine. Ukija huku mbele kwenye hii pipe, hewa inapokuwa inavutwa hapa inapita hapa inakuja kwenye throttle. Throttle iko maeneo hapa katikati, kuna nani pipes ziko za PVC nini PCV power breather pipes ziko hapa katikati. Lakini throttle iko hapa chini hapa, ambapo ukianza kuangalia circuit yake ni hii hapa, ambayo inakuwa ina control kufungua na kufunga kwa ajili ya hewa kuingia kwenye engine. Sawa. Sasa what else ambao mtakiwa mfahamu hapa juu ambacho kimekaa idle idle. Nafikiri ni hivyo. Hivyo ndio vitu vya msingi zaidi ambavyo mtakiwa ndo fine uvifahamu. Huku juu ukija kuangalia hapa kuna sehemu yako ya kuwekea maji ya wiper huku. Sawa eh? Unawekea hapa washer fluid. Lakini hapa kuna pameandikwa push. Hapa ni terminal. Battery terminal ipo hapa. Sawa? Umeona iko positive hii hapa. Kwa ukifungua, kwa sababu hizi gari betri yake inakuwa imekaa nyuma, ukitaka kuboost gari unakuja kuboost hapa hapa mbele, sio kwenye boot, sababu kwenye boot inaweza kuwa ni process. Sawa. Ukija pembeni hapa kuna mafuta ya breki. Sema ukiwa mafuta ya breki yako yako hapo. Sawa. Very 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 basic. Na kitu kingine ambacho nimependa kuhusu engine, kidogo wamejitahidi kwa hapa mbele, yani imebana, lakini kidogo kuna vinafasi nafasi, unlike engine zingine za Audi na Volkswagen ambazo kidogo zinakuwa zimebana. Sasa again, hii engine imetengenezwa kwenye platform ya MLB ambayo ina share MLB inatengeneza gari nyingi sana, A4, A6, hizi zote zinatengenezwa kwenye platform hiyo, ambazo hata hizi engine pia unaweza ukazikuta kwenye hizo gari zingine. Lakini sasa tukija kwenye hii engine configuration ilivyokaa, niliwaambia kwamba wametumia 90 degree configuration kwa sababu ya modular construction ya ambao wanaitumia. Sawa. Hii despite kuwa ni V6, lakini hii engine imekuwa derived kutoka kwenye engine ya V8. Kama nakumbuka tulifanyaga review ya Volkswagen Touareg, ilikuwa na engine ya 4.2 V8. Kuna 4.2 V8 afu kuna engine ya 4.0 V8. Sasa zile engine configuration ilivyokuwa imekaa na hii ni hivyo hivyo 90 degree. Only difference ni kwamba hizi hapa zimetolewa silinda mbili ikabaki V6. Na wanafanya hivyo kwa sababu ya cost saving, yani it's very expensive kutengeneza engine mpya. Kwa sababu ina share platform na zile engines, ndio maana ika maintain kuwa na 90 degree bank configuration. Ambao sasa as much as sawa wame save cost, lakini baadaye ikaja ikawabidi wa install balance shaft kwenye hii engine kwa ajili ya kuweza kupunguza zile secondary vibration ambazo kwa zina fine zinatokana na hiyo nani. Kwa hiyo it's a very smooth engine, lakini kuna balance shaft mbili chini ya crankshaft kwa ajili ya kupunguza hizo nani. Ukienda kwenye ya 6 degree configuration haina balance shaft kwa sababu kidogo ile pale inakuwa iko very smooth. Sawa. Sasa kuna kitu moja hapo nataka mfahamu before hatujaendelea na vitu vingine kwenye gari. Sawa. These engines wazee ni ziko very powerful. Hiki kitu waga siashaki kusema. Na kwa sababu kitu kiko powerful wazee, kina lazima ukitunze, yani ukizingatia kukitunza. Wekeni oil ambazo ni zenyewe, ambazo ni manufacturer recommend, ambazo ni fully synthetic. Ukiangalia hapa, sawa, umeona imeandikwa Castrol. Sawa. Sasa hii Castrol ni brand ya oil.
Sawa eh? Na being a brand of oil ni kwamba kuna wana oil za aina nyingi nyingi sana, na kwa bahati mbaya sana huu manufacturer hapa America Castrol, of course wamelipwa Audi wamelipwa ili Castrol jina lao likae hapa juu, which is marketing, hatulaumu hicho kitu, lakini kinakuja kuwa mislead watu watumiaji huku, kwa sababu mtu akiona Castrol hivi anaenda dukani ananunua dumu la Castrol anakuja anaweka, lakini kumbe kwenye Castrol kuna grades tofauti tofauti ambazo zipo, lakini hizo grades hazijaandikwa kwenye mfuniko hapa. Kwa it's very important mtu ukajua kama ni sawa, kama ni Castrol basi fuatilia grade yake ni ipi. Na kwa kuwarahisishia tu, manufacturer anataka oil ambazo ni fully synthetic, sio semi synthetic, fully synthetic ndo ambazo zina run kwenye hii engine. Na tushawaelezea watu kwa nini kuweka oil ambazo ni fully synthetic kwenye engine yako ni nzuri zaidi compare na hizi mineral oil ambazo ni fine tumezizoea. Kwa hiyo ukisema ukate shortcuts utakutana na invoice yako tu at some point huko mbele utakutana nayo. Sawa. So oil hakikisha unaweka oil ambayo ni fully synthetic, inaweza ikakaa mpaka kilomita 10,000 au 15,000 depending na brand ambayo umeweka. Sawa eh? Air cleaner unatakiwa ubadilishe kila baada ya kilomita 30,000 depending na kama ni unafanya cruise kwenye barabara ya lami uendi rough road sana, kilomita 30 it's fine. Kama unaingia sana rough road basi kilomita 20,000 au 15,000 unaweza kufine ukabadilisha. Spark plugs again zinakwenda kilomita 40,000 mpaka 60,000 mpaka 50,000 hapo. Kwa kuanzia 40,000, 50, 60 tegemea plug zako zina fine zikabadilisha, unatakiwa uzifine uzibadilishe. Mafuta ya brake inaweza kukaa mpaka miaka 2. Hii gari inataka .4 brake fluid weke ni .4 sio .3. Kwa ukiweka brake fluid kama hakuna leakage, miaka 2 unatoboa vizuri kabisa. Coolant again na yenyewe coolant inaweza kukaa mpaka kilomita 30,000 au 40,000 kama hakuna leakage yoyote kwenye nini, kwenye gari. Hivi ni vitu ambavyo ni very basic mtu fine kuvifahamu. Sawa. Sasa mimi nataka tuangalie kitu kimoja kuhusu engine, labda niseme performance yake. Sawa. Hii ina CCF 3 supercharged. Kwa power ipo ya kutosha, na hii ikiwa stock inakuja na horsepower kuanzia 270 mpaka 280. Sawa? Hiyo ni stock, na torque inakuwa na 400 newton meters of torque, which is very punchy. Hii ina torque kubwa zaidi kuliko hata ile ya 3.2. Yani it's way more powerful. Sawa? Kwa na ndio maana mara kwanza nikasema kama mtu ambaye anapenda performance kidogo hiyo juu, gari yako ina potential kuitune, this is the best version ambayo ukaenda nayo. Sawa? Na ukija kwenye acceleration wanasema inaweza katoka 0 to 100 ikatumia sekunde 5.9. Tutatest leo tuone kama inatumia sekunde 5.6 kweli au vipi. Tukija kwenye consumption wise, kwa mjini lita moja itakwenda kilomita maybe 8, sio mbaya. Again, ukisafiri nayo kwenye highway inaweza kwenda mpaka kilomita 9, au kama na mguu ambao kidogo ni mlaini mrahisi kidogo kilomita 10, lakini very rare. Ila mara nyingi unacheza kwenye kilomita 8 9, which again sio mbaya ukifanisha na amount of power ambayo unaipata. What else do you need? Inatosha, yani inatosha sana. Sawa? Sasa hii engine bwana inakuwa mounted kwenye gearbox za aina mbili. Unaweza ukapata ambayo inakuwa na gearbox ya 8 HP Tiptronic ambayo inakuwa na torque converter, au ikawa mounted kwenye gearbox ambayo ni ya DSG. Sawa, S-Tronic wanaita. Sasa hii tu ambayo tuko nayo sisi hapa inatumia gearbox ya 8 HP ambayo ni automatic ya kawaida kabisa, ila ni very durable. Katika gearbox ambazo ni ngumu, sawa, ni hii ambayo ipo kwenye gari. Ukienda kwenye gearbox ya DSG utapata performance ambayo ni nzuri in terms, ukija kwenye upande wa shifting gears and all that, lakini maintenance ya ile gearbox kidogo iko juu, na hata yani possibility ya kufeli ile gearbox ni kubwa in case mtu uka skip oil, labda hujafanya oil change kwa wakati, au maybe let's say kulikuwa kuna leakage, oil ikapungua kidogo, ile gearbox iko extremely prone na very sensitive niseme. Ila ili hapa kiukweli ni bulletproof. Ni gearbox kubwa lakini ni ligumu sana. Na kama mtu ana plan kununua hii gari basi jitahidi at least ukipata yenye hii gearbox sio mbaya. You get? Tuko pamoja? Sawa. Sasa tukija hapa mbele kuna watu waga naulizaga kitu kimoja. Ili chuma lina kazi gani? Unaona hili chuma hili?
Imeenda huku. Sawa. Sasa trust me or not, yani hii concept imetoka kwenye magari ya racing, eh? Magari ya mashindano. Kwa sababu hii huku mbele kulivyotengenezwa, hii sehemu iko hollow, yani iko ni kama iko empty, si ndio? Hamna kitu ambacho kinaunganisha hapa na kule. Kama ukienda kwenye bodi huko nyuma, kwenye bodi simeungana, lakini hapa katikati hii bodi haijawa connected na ile kule, ni bonnet tu linakuja hapa katikati. Kwa hii imetengenezwa, inawekwa hapa juu, ili chuma linawekwa kwa ajili ya kuwa na kwenye kitu kwenye racing kuna kitu kinaitwa chassis tuning. Chassis tuning ni jinsi bodi la gari yako inavyokuwa ina move au inavyokuwa ina flex kutokana na condition tofauti tofauti za barabara, either ni mashimo, either ni corner au labda ni braking. Sawa, jinsi bodi yako inavyokuwa ina flex, kwa sababu kumbuka this is aluminium, eh. Kwa kuna muda unaweza ukashangaa na fine bodi inakuwa kama inacheza hivi. Kwa hii hapa imewekwa kwa ajili ya kuongeza structure support ya hii chassis ambayo ndo bodi yenyewe, na ndio maana ukiendesha gari yote ambayo ina hizi chuma unaiona iko very firm, yani if ukikata kona unaona kabisa kwamba ina move kama unit moja, sio kama mfano mzuri ukienda, good example, ukiendesha Subaru Forester SH ambayo haina hii chuma au ukiendesha Subaru Forester SJ ambayo haina hii chuma, utaona tofauti ikoje. Yani ukikata kona unakuona mbele ya gari kama kuko disconnected, yani kama kuna sijui kunafanyaje, yani hakumove kama a single unit, but you can feel the difference. Ni kwa sababu ya hili chuma hapa. Sawa. Sasa I believe nimeongea vitu vingi sana kuhusu engine na ubora wake, mapungufu yake, labda let's say mapungufu ni machache sana, na shida hizi ambayo inakuja kwenye hizi engines nyingi sana ni ili pulley ya hii hapa. Hii pulley ina tabia ya kuzingua ya kwenye supercharger. Umeona, lakini again it's a very quick fix. Unaitoa, unatoa belt yako, unabadilisha pulley, unaweka pulley nyingine. Sawa. Kitu kingine, kuna leakage ya coolant. Ukitoa supercharger kwa chini hapo kuna nani ya coolant ipo, kwa kuna leakage ya coolant inapita chini hapa. Ambapo again na yenyewe it's a quick fix. Ukitoa hiyo nani una address hizo, ni seal tu zinakuwa fine, zinakuwa zimeisha. Changamoto nyingine ya kwenye engine ni issue ya nani ya PVC, I mean PCV valve, at PVC. PCV valves zile, sawa? Ambazo pretty much ni mfumo wa ni breather, ni system ya breather kwa ajili ya kuweza ku cool oil na kuifanya irudi kwa oil iendelee kufanya kazi kwenye engine. Sasa zile valve zake huwa zina tendency ya kufanya na kuzingua, ambapo mwisho wa siku unaweza kukuta gari inaanza kuwa na consumption kubwa sana ya oil. Again kwenye V6 oil consumption sio issue kubwa sana kama kwenye engine za 2.0. Sawa? Huku ipo, lakini ukiwa kwenye higher mileage, ukishaanza kufika kilomita za juu sana ndio unaanza kukutana na hizo issue za excessive oil consumption, ambayo mwisho wa siku you can just solve it kwa kubadilisha hiyo PCV valve au ukatumia catch can, maisha yanakuwa ni mazuri. Service ya gearbox unatakiwa ufanye kila baada ya kilomita 60,000 au 80,000 depending na driving condition yako mwenyewe, unakuwa unaendeshaje gari yako. Lakini oil ambayo ukiweka ambayo ni yenyewe unatakiwa kwenda kilomita 60,000 mpaka kilomita 80,000. Sawa? Hapo tunaenda pamoja? Tuko on the same page, si ndio? Sawa. Sasa hapa mbele mimi naamini tumemalizana napo. Kama kuna mtu atakuwa na swali mtatuambia kwenye comment, tutaambia. Lakini tunachotaka tu prove leo ni kwamba je, sisi tumekuwa tukiwaambia watu kwamba engine za 3.2 na 3.0 ni alternative ambazo ni nzuri zaidi. Last time tumefanya tukaonyesha jinsi gani tunaweza tukaendesha ile gari kwa spidi kubwa, rafu, na bado tukapata consumption ambayo ni nzuri zaidi. And we did. Sasa leo tuko na hii ambayo ina supercharger. Sasa kiukweli ukishakuwa na gari yenye supercharger kiwese kinakuwa kinaenda vibaya mno. Sasa sisi leo tujaribu kuangalia kwenye hii test ya leo ni kwamba tutaweka mafuta let's say ya hata lita 10 tu. Si ndio? Alafu tutaangalia how fast can we consume hizo lita 10 kwenye kuendesha mjini tu. Lakini pia tutabidi tu test 0 to 60 tuangalie acceleration yake ikoje. Of course 5.9 sio acceleration ya kutisha, lakini tutaka tu tujue je, baada ya kula kilomita ambazo zimekula bado inaweza ika achieve hizo figures. Hilo ni sambo nyingine. Kitu kingine cha mwisho nitaambia kuhusu hii gari tukianza kutembea, ambao sasa ile hapa ni dodo. Ukisikia dodo, kuna dodo tutaliangusha. Kwa hakikisha unaangalia review mpaka mwisho ili kujua hilo dodo ni dodo gani ambao tutaliangusha. Sawa. Other than that, the car looks still inaonekana iko vizuri. Tairi ni kubwa, hii ni size ngapi? Size 20 kama sikosei.
Ya 21. 275 40 kwa 21. Very massive tires. Umeona? Ukija huku nyuma kuna logo yako hapo ya 3.0 T hiyo hapo. Again, sio mbaya. Tailgate yake ni ya umeme. Umeona makorokoro yalivyokuwa mengi. Hii gari ni ya fundi. Kwa kuna vikorokoro vingi sana humu ndani. Sawa. Sasa twende tukaangalie ndani kuna utofauti gani kwenye na zile generation za nyuma, au kama kuna kitu kimebadilika tukijue na kinafanyaje kazi. Aya. Sasa first thing first, utakuja kugundua kwamba steering imebadilika, gear lever imebadilika ukifananisha na zile za mwaka 2011, 2010, kwa sababu ya facelift ambayo hapa ni kwamba facelift, kuna facelift ambayo ilifanyika mbele ya show ya mbele ile pale ilibadilishwa na nini, kwa hata interior kidogo ikabadilishwa, umepata steering ambayo kidogo ni much more sexy, I would say, na kagia lever ambako kidogo kana kisogo kameelekea kule, sawa. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinaonekana. According to Audi, wao wanasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongezwa kwenye gari in terms of technology, sawa eh? Kuna so much sensors ambazo zimeongezwa, kama blind spot monitor, sijui radar cruise control, umeona hiyo adaptive cruise control ambayo ndio radar cruise control pia imewekwa kwenye gari sasa hivi humu ndani. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni extra vimeongezeka ambavyo kwenye ile miaka ya nyuma unakuwa huifaini huvipati. Sasa ni vitu gani hivyo? Tutakuwa tuna vitest as we are driving, tunaangalia kitu kimoja kimoja ambacho walisema kipo na kama kinafanya kazi kweli au kimekata moto. Sawa. Mikono yangu ni michafu kwa sababu nimeshashikashika vitu vingi, lakini niwaambie kitu, nimependa kitu kimoja. Hii gari inakuja na bonge moja sunroof. Yaani kuna panoramic roof ambayo inaanzia mbele mpaka kule nyuma. Na sasa hii inaweza kaa ni nzuri kwa muonekano, lakini sunroof zina tendency ya kuwa zinachakaa haraka niseme. Na the reason zinachakaa haraka ni kwa sababu ya ile kitu ambacho tumewambia, structure. Jinsi body ilivyotengenezwa ili kuwa na structure integrity ambayo ni nzuri, vitu vinatakiwa viungane. Kwa hiyo the minute ukiweka kioo katikati hapa, hakuna kitu ambacho kina connect hizi pillar mbili, ni kioo peke yake. Kunakuwa kuna vibrations nyingi sana ambazo mwisho wa siku zinapelekea hizi hinges za kwenye sunroof kwanza kufine kupiga kelele. But lakini again ni matatizo ambayo solution zake zipo, yanapatikana, kwa it's not that big, much big of a deal. Sitting position ya Audi kama kawaida hajawahi kutudisappoint. Sitting position ni nzuri. Seat unaweza ukaishusha kama hivi. Umeona? Hapa inashuka. Kwa kama ni mtu mrefu unaweza ukaishusha hapa chini ukapata sehemu ya kichwa chako kukaa. Kama ni mfupi unainyanyua kama hivi. Umeona? Perfect kabisa. Sawa. Na kama kawaida ya Audi, start button yao iko hapa kama jet fighter. Kanyaga ushika brake yako. Umeona? Unawasha kama hivyo. Ukija hapa katikati Audi kwenye hii baada ya kuipa facelift walikuja na multimedia system ambayo ni much more advanced. Kwa hiyo inakupa features nyingi zaidi ambazo unaweza kai access kwenye hii screen hapa, ambapo hata ukiangalia unaona hii screen sasa hivi hapa imekuwa kubwa kidogo compared na mwanzo. Ambapo let's say ukija hapa kuna sehemu ya menu unaweza ka access vitu tofauti tofauti, tone, sijui media, navigation, info, telephone. Ukija kwenye gari hapa unaweza ka access settings tofauti tofauti za gari, off road kama unataka kuchagua off road, sijui hizi driving modes, si ndio? Efficiency, sawa. Kwa kama unataka kuwa huko mjini uwe na consumption ambayo ni nzuri, unaweza kuweka kwenye efficiency mode, ambapo inachofanya ni kwamba inapunguza performance ya gari yako kidogo, lakini pia at the same time inakuwa ina shift faster zaidi ili usiweze kukaa kwenye gia ambazo ni kubwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hata shifting yako inakuwa it's a bit more big. Ukija kwenye comfort hapo, kumbuka hii hapa inakuja na shock up ambazo kidogo ni za umeme. Kwa hiyo inaweza kazi soften zile shock up kidogo ili uweze kuabsorb yale mashimo. Lakini pia hata shifting time yako inakuwa ndefu. Yani the way gear inaanza, gearbox ina shift gear inakuwa sio ile aggressive kwamba mpaka mtu unasikia anafanya hivi, inakuwa na shift a bit slow, si ndio? Unaweza kuweka kwenye auto ikaja inajiselect yenyewe.
Ukiwa kwenye dynamic inakuwa inabadilika yenyewe, au kwenye individual hapa. Sasa hapa unaweza fine uka select set individual car system hapo unakuwa ume yeah. Sawa. Kwa hizo ni kwenye system tofauti tofauti ambazo ukiselect hapo itakuwa inakuonyesha kwenye nani yako. Kumuona kama ukiselect comfort inakwambia Audi Drive select comfort, imeshakubali. Sawa. Na hapo ukija kwa comfort hivi unaona select comfort, ukienda auto inakwambia imeenda kwenye auto, dynamic, individual, hivyo. Kwa you get to do all that kwenye hiyo sehemu, si ndio? Tukija kwenye ngoja, ukija hapo kuna sehemu ya kwenda kuangalia vehicle settings, service and checks. Umeona? Tuje kwenye service and checks hapo unaweza kuangalia tire pressure monitor, oil level, service interval, sawa? Wiper change position, chassis number ya gari yako, umeona? Kwa kama hapo ukija kuangalia oil level, oil level display available after approximately 2 minutes, engine must be warm and must be switched off. Kwa ku access oil, kuangalia level ya oil lazima tuzime gari. Hapo huo muda sisi hatuna. Tutakuwa tunaenda ukienda kuangalia service interval hapa, umeona next oil change in baada ya kilomita 2800, sawa sawa na siku 148. Kwa you can also see that. Umeona ukija hapa kwenye driver assistant packages, unaweza kuna hizi sasa ni safety system ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukualert speed warning, kama uki overspeed unaweza ikakupigia alarm hapo. Parking, ukiwa unapaki gari inaweza kana piga si ndio? Rain sensor hizo kwa ajili ya wiper, maji yakija kwenye kioo inapiga yenyewe automatically. Rest recommendation on. Sasa hii hapa ni kwamba inakuwa ina test, inakuwa inaangalia gari inakuwa driven muda gani. Kama umedrive masaa, let's say umeendesha gari masaa 3 kwa mfululizo au masaa 10 kwa mfululizo, gari inakuwa inajua kwamba huyu mtu amechoka. Kwa hiyo inaanza kukupa alert ya kwamba mwanangu kapumzike, sisi ukatia majanga bure, kwa sababu gari lenyewe halitaki lianguke. Sawa eh? Ukija kwenye vehicle settings hapa unaweza ukaseti city, unaona unataka city remote key sijui nini, vitu kibao yani. Vitu ni vingi. Exterior lights sijui hizo za nyuma unataka ziwakaje, umeona daytime running lights zile LED. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kufanya ukacheza navyo, and all this imekuwa enabled kwa sababu ya hiyo infotainment system ambayo Audi wame advance, wame upgrade kutokea kwenye zile za nyuma. Again, sisi tunasema wame upgrade, lakini in reality hizi gari za zamani wazee. Gari za zamani kichizi. Ni basi tu sisi umaskini wetu na shida zetu ndo kidogo zinatufanya tunaonekana kama hizi gari za kisasa, lakini ni za zamani. Anyway, kuna storage area iko hapa kwa ajili ya kuweka cup holder zako na nini. Kuna vitu vingine unaweza ukaweka huku ndani kawaida. Huku pembeni kuna sehemu za kuweka machupa yako na nini, unaweza ukaweka kwa nafasi ipo ya kutosha. Yeah, it's a very niseme premium sporty SUV au premium sport crossover SUV. Abiria yangu hajakaa mbali hapo, naweza nikamshika vizuri. So kama ile mambo ya kwenye Land Cruiser ninyoshe mkono yani ndo nishike, hapana. Karibu tu hapa hapa. Naweza nikamalizana. Mshanielewa ndugu zangu. Nyuma huku siti kiukweli sio mbaya kwa sababu again, ngoja niingie kwa nyuma hapo. Yes, ukiangalia hapo kama kawaida vi armrest vya uchwara hivi vya kimaskini. Kinakaa huku mambo gani sasa? Hapo unaweza kuweka vikombe vyako vizuri kabisa. Ukafunga. Hii siti imerudisha sana nyuma, lakini legroom sio mbaya. Hii sunroof hii mwanangu inaongeza unyama fulani hivi ambao ni amazing. Sio mbaya. However, we still have a problem ya transmission tunnel. Kumbuka hii gari inakuja na quattro. Kwa kuna bonge moja transmission tunnel hapa katikati. Kwa hiyo mtu yote hapa mtu kukaa katikati hapa ni uongo pretty much. Kwa sababu ndio yale yale tunaambia kila siku, unakaa katikati hapa itabidi utanue miguu hivi. Hii AC inakokuwa inapuliza sio kuzuri sana. Kwa hii niseme kama hii ni 4 seater. Yaani mtu watu wanne ndio mnakaa comfortable kwenye gari. Watu watano, huyu watano mtakuwa mnamuonea. Unless ni mtu ambao hana umuhimu sana ndio mnamweka hapa katikati labda Ambao hata mkanda anaweza asifunge, mkishika breki mnamkuta mbele kule. Anyway, so tunachotaka tufanye, tumesema tunataka tuende for a test drive, si ndio? Tuangalie acceleration ya gari ikoje, tuangalie tunamaliza lita 10 za mafuta kwa muda gani, si ndio? Alafu yeah, tuendelee kuangalia some other sensors ambazo zinafanya kazi kwenye gari, zinafanyaje kazi. And at the end of the video nitawapa dodo. Unajua dodo ni nini? Dodo ni hili. Ushuru wa hii gari ni milioni 20 kama na laki 6 hivi. Ushuru tu. Bado hujalinunua. Alafu sasa mimi kuna dodo nawapa baadaye. Let's go for a ride.